Best.
Na bila shaka yote tunaanza na taarifa ya kwanza ambapo timu ya taifa Harambee Stars inatarajiwa kuondoka hapa nchini Kenya usiku kwa kuamkia leo kuelekea Doha, Qatar kwa ajili ya mpambano wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Qatar. Mechi hii itakuwa inasaidia sana timu ya taifa Harambee Stars kupanda kwenye ranking za shirikisho la soka nchi duniani FIFA.
The only problem we had is that most of the foreign-based players came today. So still also Johnson Omurwa and Ayub didn't train with us, so we didn't make any training with the full squad. So we will have only tomorrow in Qatar one training because the weather conditions are very tough there. So this is the only problem we had, that we couldn't really train together with the foreign-based players all together. But in the end, most of the injured players looks well. So I think we will be ready for the match.
Yeah, it's been a bit difficult. I've not played as much as I wanted to, but with moving to a new club now, I'm enjoying myself and I'm playing a lot of games. So yeah, it's going well now. I think the most important things is just to get minutes, to gel with the team, and like I said before, just show everyone what I can do.
Tume prepare poa na tuna hope for the best, tukiprepare hizi friendly mbili, tukiprepare kucheza World Cup qualifiers because the nation is expecting a lot from us, and so far tumekuwa na good friendly matches, ukiona Iran na now we are going to play Qatar, which is something new.
Haya basi, timu hiyo ishaondoka tayari na nadhani kufikia sasa ni kwamba wameshawasili Qatar kwa ajili ya kujiandaa kwa mpambano huu ambao utafanyika siku ya kesho. Mkangai, mpambano huu kati ya Kenya na Qatar una maana gani ikilinganishwa kwamba Qatar ni taifa ambalo kidogo liko chini kwenye ranking kama tu Kenya?
Aliko chini vile kwa sababu Kenya tuko huku, wajua Kenya tumekuwa tukicheza namba 80 na 100 na lakini Qatar uko nafasi ya 100, nafasi ya 59. 59 inakuonyesha kwamba ni timu ambayo iko miongoni mwa mataifa bora duniani. Na tunazungumzia Qatar ambayo imeandaa michuano ya kombe la dunia. Tunazungumzia Qatar ambayo miundo misingi yao ni bora. Qatar ambayo Mkenya Michael Olunga anatesa, amekuwepo kwa muda fulani. Tunazungumzia Qatar ambayo kuna wachezaji bora kutokana na pesa ambazo zimetumika kuwasajili. Ni mechi ambayo inasaidia Kenya kuangalia tunakwenda kucheza na timu za Gambia katika michuano ya kufuzu kombe la dunia. Tuko tayari? Kwa sababu ukicheza na timu kama Qatar ina wachezaji wazuri, imecheza kombe la dunia, ndio haikwenda mbali, haikushinda mechi, lakini kitu kizuri ni kwamba kuna wachezaji wazoefu. Na mkifika pale Qatar, huu ni uwanja ambao timu fulani ikicheza katika kombe la dunia inatusaidia. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni mechi itatujenga sana wa Kenya, kuwasaidia vijana wetu. Ingawa na wasiwasi wangu labda nashukuru na shuku tu labda going forward. Nafikiri coach Engin Firat, kuna wachezaji wengi nafikiri kwamba wamekuwepo kwa muda mrefu, ni kama tuna recycle. Nataka tafute scouting wachezaji ambao itasaidia timu ambao ni wachanga bado.
Kocha amejitetea tayari, amesema kwamba mnampiga sana kwa sababu hajaangazia Gor Mahia na AFC Leopards, lakini amesema kwamba ameangalia talanta nchini Kenya, ameangalia vijana wadogo ambao kidogo hawajapewa nafasi kwa muda mrefu.
Wana Na kocha amejifunga. Kocha anasema ati makocha wa AFC Leopards, Gor Mahia na Tusker wakiongea baada ya mechi ya mkondo wa kwanza wa ligi, walisema vijana wako fit. So it means yeye ametumia kauli za makocha kuteua kikosi. Inamaanisha hakuenda uwanjani, ingawa alikuwa uwanjani katika mechi ya AFC Leopards, mechi ya kwanza msimu. Alikuwa uwanjani akaangalia vijana, lakini angesema kwamba aliangalia wachezaji akaona hawapo katika ubora, lakini anasema kwamba makocha wenyewe walisema. Kwa hivyo ni kama anatumia kauli za makocha, lakini popote vile Harambee Stars si AFC Leopards na Gor Mahia. Harambee Stars inaweza kuwa na vijana wa Homeboys ifanye vizuri. Harambee Stars itakuwa na vijana kutoka Bandari ifanye vizuri kutokana na mpangilio wa kocha. Kwa hivyo AFC Leopards na Gor Mahia nafikiri ni sera za kitambo. Wakati tunazungumzia timu ambazo zina wachezaji ambao wanajituma vizuri.
Vijana wana uwezo zaidi ya kuhitajika tu kuingia kwenye timu ya taifa, lakini kufanya makuu baadaye na kusaidia.
Naam. Bila shaka, naam. Bila shaka. Aha.
Tarajia kwako baadaye kuzungumzia mshahara wa kocha Engin Firat.